Hapa ni katika maonyesho ya 48 ya kimataifa ya biashara Sabasaba, ambapo mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT Kanali Petro Ngata anasema bidhaa na huduma zinazotolewa na shirika hilo zinakidhi ubora wa kitaifa na kimataifa.
Shirika hili limeendelea kupata mafanikio ya ukuaji, limeendelea kukua shirika hili. Tukiangalia toka shirika lilivyokuwa awali miaka ya nyuma huko nyuma, lilikuwa na makampuni machache sana, lakini pia lilikuwa na shughuli chache sana. Lakini ukiangalia SUMAJKT ya leo ni shirika kubwa na lipo kila mahali katika nchi hii. Kwa hiyo tunajivunia pia ukuaji wa shirika katika maeneo haya ya uzalishaji. Kwanza kabisa linazalisha bidhaa zenye ubora ambazo zinakidhi ubora wa kitaifa na wa kimataifa. Na ndio maana huko mwanzo nilisema kwamba hivi sasa tumeshaanza kufanya biashara na nchi kama DRC Congo na nchi kama za Komoro ambako tunawauzia bidhaa hizi tunazozalisha. Lakini jingine ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zetu kwa wakati. Vile vile ule msukumo sasa wa kuendelea kuyatafuta masoko zaidi ya nje ya nchi, huo ndio pia unatufanya sasa tuendelee kuimarika vizuri na kuhakikisha sasa tunapata vitendea kazi bora ambavyo vinatuwezesha kuhakikisha sasa kwamba tunatengeneza bidhaa zinazokidhi ubora wa kimataifa. Nichukue nafasi hii kabisa kuwakaribisha Watanzania wote na kuwataka sasa Watanzania wote kutumia bidhaa zinazozalishwa na SUMAJKT na kutumia pia huduma zinazotolewa na SUMAJKT, maana bidhaa hizo ni bora na pia bidhaa hizo zinatolewa kwa wakati. Karibuni sana Watanzania wote. Kama kauli mbiu yetu inavyosema ya mwaka huu katika maonesho ya kimataifa ya kibiashara ambayo inasema Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Ni kweli kabisa. Na niseme tu kwamba ni kweli kauli mbiu hii inaelezea uhalisia uliopo katika nchi yetu, kwa maana ya kwamba Tanzania kuna fursa nyingi za kibiashara. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, Tanzania kuna mazingira mazuri ya uwekezaji sambamba na kuwa na sera nzuri za uwekezaji zilizopo. Na ndio maana unaweza ukaona hata sisi SUMAJKT tumeendelea kukua mwaka hadi mwaka kwa sababu ya mazingira mazuri ya uwekezaji yaliyoko hapa nchini.
Meneja wa banda la Jeshi la Kujenga Taifa katika maonyesho ya 48 ya kimataifa ya biashara Sabasaba, Kapteni Ali Mhoza anawakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa jirani kutembelea katika banda la Jeshi la Kujenga Taifa ili kufahamu bidhaa na huduma zilizopo.
Karibuni ndugu wananchi wenyeji wa Dar es Salaam na viunga vyake kutembelea katika banda letu la Jeshi la Kujenga Taifa ili kuweza kujionea bidhaa zinazozalishwa na SUMAJKT na JKT kwa ujumla. Katika banda hili utakuja kukutana na bidhaa zinazozalishwa na makampuni tanzu. Kwa hapa utakuja kukutana na kampuni ya SUMAJKT Chang'ombe Furniture ambayo inazalisha bidhaa au thamani za ndani. Thamani hizi zimegawanyika katika sehemu mbalimbali: thamani za maofisini, thamani za nyumbani pamoja na thamani za mashuleni. Pia utakapokuwa umetembelea banda la Jeshi la Kujenga Taifa utakuja kukutana na kampuni ya Sumagadi. Sumagadi ni kampuni ambayo inatoa huduma ya ulinzi binafsi katika taasisi za serikali, watu binafsi. Na pia utakutana na kampuni ya SUMAJKT Electric Company. Kampuni hii inahusika na usambazaji wa umeme katika majengo pamoja na sehemu zingine. Utakapokuwa umetembelea katika banda hili utajionea jinsi gani SUMAJKT inavyofanya uzalishaji wa mazao ya kilimo Kilimo, ufugaji. Utakuja kuona jinsi gani SUMAJKT walivyoweza kufuga kuku wenye ubora wa hali ya juu, jinsi gani wanavyoweza kufuga samaki wenye ubora wa hali ya juu. Tunawakaribisha wananchi ili waweze kupata ufahamu wa jumla jinsi gani Jeshi la Kujenga Taifa lilivyojiandaa kuendana na kauli mbiu ya mwaka huu ya maonyesho ya Sabasaba, ambayo kauli mbiu hiyo inayosema Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji.
Kutoka hapa katika maonyesho ya 48 ya kimataifa ya biashara Sabasaba, barabara ya Kilwa Road jijini Dar es Salaam, Sajin Hemed Athmani, SUMAJKT Online TV.